So kuna swali imeingia hapa kwenye simu yangu na inaulizwa sababu unajua watu wako live. So mtu ananiuliza vizuri, je, Scorpion ako na ushawishi gani kwa eneo ama wadi ya hiyo Idakho North? Na je, wanauliza, mmoja anauliza tena, je, uko na ushawishi gani ama ni kitu gani unaweza ahidi vijana kando na kuwapa kazi? Kuna wale wamama wako pale na wataki kufanya kazi, kuna wazee wamezeeka pale. So sijui ni mbinu gani utatumia, maybe tuseme upande wa masomo ya watoto, mambo ya miradi ya barabara, mambo na kulinda chama, hizi vikundi vyama vyenye zimeungana pamoja. Je, uko na mpango gani ukiwa MCA mpya?
Mimi nikiwa MCA wa Idakho North, I'll be a servant of the people. Sitakuwa natumia my own rules. Kama kuna mradi yeyote inataka kufanyika, nafanya public participation. A genuine public participation. Watu wanakaa chini, wanajadiliana, raia wenyewe wanasema vile wanataka. Hiyo kitu inafanyika. Wakati kuna mradi inaendelea mahali, unataka kuandika watu kufanya kazi mahali fulani, watu wa hapo kwanza wanakuwa first priority, wanapewa first priority. Sio unakuta wanajenga choo Mutaho, Alafu unakuta contractor ametoka Shinyalu.
Natoa mafundi Kisumu.
Mwenye alipewa tenda ametoka Shinyalu. So na kuna mafundi wengi sana Idakho North wenye wako more qualified. Idakho North iko mpaka na maengineer Wenye wanaweza kujengea hata barabara.
wengi sana.
Wako huko. Lakini sasa watu wote, hata ukiuliza barabara za Idakho North zinajengwa, utasikia hakuna engineer wa Idakho North anafanya kazi huko.
Hata yuko aware.
Hayuko, hata akiapply hata haipata. So inafaa tujenge watu wetu kwa kutumia rasilimali zetu Na authority tuko nayo kusaidia watu wetu.
na ile authority tuko nayo. True.
Alafu ukiangalia upande ya michezo, I've been running a football team for a very long time. So mimi upande wa michezo, I've been nurturing talents. Kuna vijana wamepitia kwa mkono yangu, wamecheza mpira, wamesoma free secondary education kwa sababu nawatafutianga scholarship mashule za mpira. Kuna wengine sasa wakimaliza form 4, kuna wale wanaingia ma division 2 huko nje, kuna wengine wako ma colleges wameenda hivyo hivyo na hivyo. That is now how football can help people in our society. So nikiwa MCA, sasa nitatumia county resources. Because mimi najua kwa budget ya county kuna pesa ya sports. Lakini ukiuliza pesa ya sports in Idakho North imewahi fanya nini tangu tuanze hii mambo ya counties, hiyo pesa haijaifanya kazi. Our area MCA, yeye anaundanga tournament In December.
December.
Alafu anapatia namba 1 5,000, namba 2 sijui 2,000, alafu na mpira na siku inacheza hapo, basi story imeisha. You cannot nurture a talent in one day.
True, true.
You cannot nurture talent in one day. Ati unakuja December, vijana wacheze mpira hapa wiki 2, unasema umenurture talent. Nurturing a talent is a continuous thing. Inafaa hizo teams ukuwe una supervise in the whole year. Ukiangalia mtoto ako primary, akiingia junior secondary, na unawaangalia. Ukiona mzuri unachukua unapeleka Musingu, mwingine unachukua unapeleka St. Anthony huko, St. Joseph Kitale. Hivyo hivyo, akishaenda huko ataonekana aende ng'ambo. That is now nurturing a talent. Yeah.
Now, kando na kunurture talent tuseme ya soka, kuna wengine ambao hawana talanta ya kucheza mpira ama wanariadha. Kuna wale tu wako na talanta ya usanii. Sijui hiyo kitu mshaifikiria tuseme kama viongozi?
Sasa mimi kama Scorpion nilikuwa nimeshaweka timu yangu ya wasanii pamoja. Nilikuwa nimeongea na Emmanuel Shiboti, nilikuwa nimeongea na Naftali Shitoka, nilikuwa nimeongea na Musindi wa Shinyalu. Hao ndio na Etenya pia nilikuwa nimeshamuongelesha. Nilikuwa nimesema nikipita kiti ya MCA nitajenga studio in Idakho North. Sasa hii studio ndio wale upcoming talents, artists watakuwa wanapata easy time ya kwenda kufanya mazoezi na kwenda kurecord without expense, because unakuta kuna kijana ako na wimbo lakini kwenda studio ni shida. Lakini sasa kama mimi kama niko MCA na nimejenga hii kitu, hapa itakuwa free. Anaingia, anafanya vitu zake na anaenda. Akishamaliza tuna market.
True.
Yeah.
Kweli sana. Kuna comment ingine nilisoma wakasema nani, Mama Gladys alitengeneza ile shimo ilikuwa pale ukiteremka Mutaho. Sijui kama unaielewa.
Ilikuwa imeporomoka, sijui ndiye alifanya ama ulikuwa wewe ama na alikuwa serikali kuu, sababu inasemekana kuna ufisadi ilitembea hapo, so labda tu unaweza tuelezea hapo kulikuwa vipi?
Sasa Hii shimo ya Mtao imekuwa na a lot of scandals surrounding it. Hiyo shimo imetengenezwa sijui mara tatu na wanakujanga wanafanya short work. Kuna wakati Mchina alikuja akaangalia hiyo shimo na akapatia MP the required figure kuunda hiyo shimo na amalize.
The budget.
Hiyo figure naijua, lakini sitasema hapa. Na CDF akakataa kupeana hiyo pesa, ule Mchina akaenda. Hao akaenda akachukua watu ya propaganda, akuja wakamwaga hapo mawe nini nini, maji ikabeba hiyo vitu yote ikaenda. Mara ya pili tena hiyo vitu ikaenda tena. Mara ya tatu wakaacha shimo ikakuwa kubwa, na hiyo shimo inamaliza shamba ya mama hapo. Kuna mama hapo shamba yake inaisha. Hata inaelekea kwa makaburi za mzee wake hapo ndani. So kuna siku mimi ndio niliandikia county barua, nikaandikia CDF, nikaandikia watu ya NEMA. Hiyo barua niliandika hata mpaka DCI walipata yake. Nikawaambia wasipounda hii shimo, I will mobilize the villagers tufunge barabara because it has become a risk. It is now dangerous kwa wanafunzi. Kuna siku shule nyingine inaitoka Bukuru huko inachukuanga watoto Mtao. Sijui inaitwa Daisy ama Daisy Center.
Daisy Center. Yes.
Hiyo siku ilikuwa imenyesha sana. Nilikuwa nafuata hiyo driver nyuma asubuhi. Hiyo gari itereza karibu ilikuwa inaingia kwa shimo. Na ilikuwa imebeba watoto wetu.
Wanafunzi wetu.
Huyo driver alipambana na hiyo gari. Wakati aliruka hiyo shimo, dereva alisimamisha gari, akashuka kwa gari na akapiga makoti kwa matope, akaomba Mungu kwanza.
Ameshukuru.
Ndio akaendelea na safari.
Kwa hivyo ilikuwa dangerous sana kwa
Very dangerous kwa watoto. Wakati niliona hiyo kisanga, ndio nikaamua hapana. Sasa hapa hao watoto kama wangekufia hapa na haka gari kama kamejaa kako na over 20. Hawa ni watoto wetu wa Mtao. Kasema sasa kama hii gari ingeanguka hapa, tumekuwa na matanga ngapi?
Mingi sana.
Ndio tungeanza kuambia kama natuundie hii kitu. Nikasema hapana, wacha niandike barua. Barua zikaenda na kama gari za kaunti zikakuja zikaangalia na wakaanza kuunda shimo. Hawajamaliza. Ukienda kuangalia pale hiyo kazi ni halfway.
bado
Ni kama ulikuwa umegonjeka malaria na umepewa Panadol. Umepewa Panadol.
Diclofenac.
Sasa temperature imeshuka. Lakini malaria yenyewe bado uko nayo.
Lakini bado tu
That is what is happening at Mtao.
So watu wa Mtao mtatuambia vizuri vile mnataka tusaidiane, sababu hiyo si kazi ya mwananchi kufanya, hiyo ni ya viongozi ambao tulichagua wakaweze kutuwakilisha pale na watutengenezee. So mheshimiwa, tumefurahia sana pia, lazima tukiendelea nikuulize kulingana na wewe sasa, sababu uko na imani ndani ya watu wako ya kuwa watakupa kura vile ambavyo mlipiga kura 2022 na hivyo hivyo imani yako ndani yao bado iko na wao pia wanakuaminia bado.
Bado nasimama nao.
Sasa tuwachane na ward level, tumekuja kwa UMP. UMP wewe unaonaje? Wewe lazima tuko mahali kwenye unashikana na mwenzako, si unajua lazima ukiwa MCA unatokana na senator, tuseme rafiki yako, mbunge rafiki yako ama governor. Je, kwa ubunge unaona namna gani?
Sasa mimi kwa ubunge, I've lived long in Ikolomani. Nikiwa mdogo sana MP alikuwa Makuaka. Wakati nilikuwa mkubwa kidogo, Mkala akakuwa MP. Kama bado niko primary huko. Alafu sasa Khalwale amekuwa MP sasa nikiwa mtu mzima sasa, kama naona vile maneno yanaendelea.
Ukiwa umeelewa sasa.
Kama tunaelewa siasa. Sasa Shinali ndio MP na anapiga term ya tatu. Nataka niambie watu wa Ikolomani, headmaster hata akiwa mzuri kwa shule namna gani, akikaa muda mrefu shule inaanza kuperform vibaya. Mpaka tukue na nguvu mpya. So in Ikolomani constituency, the three terms of Shinali are enough.
True.
Hizo zimetosha. Shinali sasa kama yeye anaona amefanya kazi mzuri Ikolomani, kiti ya senator iko wazi. Khalwale ameshawacha kiti ya senator, anataka ugavana.
Nataka ugavana.
Na Khalwale akitaka ugavana, hatujui kama atapita ugavana. So haimaanishi Shinali hawezi simama senator. Yeye kama anajiamini amefanya kazi Ikolomani, aingie useneta. Iko wazi. Lakini kama ataendelea kukwama kwa hii ya ubunge, tutamwaibisha 2027.
Yeah, mimi nataka niambie vijana wa Ikolomani, huwezi kuwa na MP. Mimi nimezaa mtoto wangu amalize form 4, amalize university, kama bado MP ni mmoja tu.
Ni ngumu sana.
Ndio maana hata mimi hiyo jina unasikianga nikiekelea Shinali ya Mugabe, ndio nilimwekelea.
Ni ngumu sana. Mugabe.
Hiyo jina ya Mugabe inamaanisha amekaa muda mrefu kwa kiti.
Okay.
Yaani wanatuambianga we are the future leaders. So if an MP can overstay for 20 years, where is the future?
No future.
Hakuna future hapo. So watu wa Ikolomani wajue ya kwamba tunataka nguvu mpya. We want new ideas in Ikolomani. That is my stand.
Salama sana.
Na as per now, ile candidate mwenye tunapigia upato saa hii, mwenye tunaona anajaribu kabisa kutingia Shinali ni Engineer Eric Shitote. Kijana mwepesi mwenye anaweza tuma akimbie akuletee kitu.
True.
Mwenye ataweza enda kwa bunge, watu wakichangia miswada hata yeye anachangia. Shinali ni mtu wetu, amekaa kwa bunge muda mrefu. Atatuambia anafanya maendeleo. Ile maendeleo sisi tumeona Ikolomani ni magorofa Ya shule.
ya shule.
Na unajua gorofa is not it, that was not our need. Because as long as umejenga darasa mzuri, wanafunzi wanasomea mahali mzuri, si lazima ikuwe gorofa. Kujenga gorofa ni very expensive. Hiyo tu pesa unakorogea pale sasa, hiyo floor ile ya katikati sasa, ile koroga Inaweza kujengea shule zingine mahali ingine.
Slab.
Alafu pesa nyingine tuseme tufanye kazi ingine. Mtu mwenye aliunda gorofa kwa hii dunia ilikuwa mahali hakuna space. All our schools in Ikolomani have enough space. Unaelewa?
Kabisa kabisa.
Mpaka wanapanda mahindi. So huwezi tuambia ati ulikosa mahali ya kujenga darasa ukaamua kwenda juu. Every ghorofa yenye tunajenga, ile slab tunapiganga hapo katikati, raia wajiulize nakulanga milioni ngapi. That is enough kujenga shule zingine mingi. Nataka tupate MP mwingine with fresh ideas. Atatue, kuna hii shida ya maji in Ikolomani. Hata kama wanasemanga maji iko devolved ati kwa national, hapa kwa county government. But inafaa ujue an MP anaweza tumia nguvu yake. In Ikolomani we have two rivers crossing in Ikolomani. Kuna River Isiukhu na kuna Lukose. Hizo mito mbili zinapeleka maji Israel. Sisi tunakaa hapa wakati ya kiangazi hatuna mboga. Lakini tunangojea tununue matunda kutoka wapi? Israel. Yenye imetumia maji yetu.
Yetu.
Where an MP can use his force. Atafute ma investor, tuweke water plant kwa Isiukhu, tuweke another water plant on Lukose. Isupply maji 24/7 in Ikolomani wakati hakuna jua, wakati kuna jua maji inapiga irrigation kwa mashamba ya wamama, mboga iko kila wakati. Sisi tunafaidi Wajaluo wakati hakuna jua, wakati jua ni mingi, omena inauzwa mzuri nyingi sana na mafulu na samaki vibambala. Tunapatia Wajaluo sa faida.
Faida.
Hata kunde hakuna kwa soko. Sukuma yenye inauzwa mzuri market inatoka Limuru wakati ya kiangazi.
Ukweli.
Inatoka Limuru. Na ukienda Limuru, an area MP ameweka irrigation.
Ndio wapate market.
hapo Limuru ndio Mvua yao hata sio mingi kama yetu. So inafaa an MP na MCAs wakae chini wapige mahesabu. Wajue which projects can help our people. Sio tu kukuja mahali na kusalamia watu na kusema pangeni line na upatie watu 100 100. Hiyo sio maisha. Tunataka mtu akuwe na mboga yake kwa shamba yake. Mtu ako na sukuma yake kwa shamba. Anaweza panda mahindi yake wakati anataka, juu ako na maji ya irrigation. So if we want to settle mambo ya njaa, mpaka tutatue mambo ya maji.
Kwanza.
Na hii maji hatuwezi wachia county government hata kama iko devolved. Hizi pesa zinajenga magorofa, an MP can use his authority adivert some money to water.
True.
Hakuna kitu atafanywa. Watasema tu, "Oh, ulifanya kazi ya gavana," na ashafanya. Hatafungwa.
Sasa hiyo ni mambo ambayo mnafaa msikize wale ambao mnatutazama. Mheshimiwa Shinali, umesikia. So Omwami, tukirudi, tulikuwa tunaenda polepole step by step. Tumefika sasa kwa kitengo cha useneta na ugavana wa Kakamega na pia women rep. Sijui labda uko kwa akili yako na idea, pia uko na kulingana na vile uko, mtu anaweza sema labda wewe uko na mwenye anawania ugavana mwenye unafikiria ni mtu atashinda county, ama kuna ule unaona hawezi. Je, wewe kwa muonekano wako kwa sasa hivi tuko na Cleophas Malala, Mama Elsie Muhanda, Dr. Boni na Barasa bado amesimama, na kuna wengine ambao hawajajitambulisha bado. Sijui unafikiria aje?
Ile kitu mimi nitasema hapo kwa governor. Kitu ya kwanza, mimi kama mtu wa mkaazi wa Ikolomani, mwanasiasa wa Ikolomani, I want to address our three members. Elsie Muhanda hata kama ameoleka Shinyalu ni msichana wa Ikolomani. Khalwale ni wa Ikolomani. Shinali ni wa Ikolomani. I don't understand why the three Ikolomani members who are both serving their terms wameweka vita yao kwa Barasa.
Baraza.
So ile kitu nataka niambia Elsie, Shinali na Khalwale. Khalwale is the senator. Shinali is the area MP. Elsie is the woman rep. Mimi nitawaambia warudi wafanye kazi yao. Because Ikolomani, hata kama tutakuwa na candidate 20 wa governor, the residents of Ikolomani bado wanahitaji usaidizi wa county government for the 2 years remaining. Kuna ile pesa yenye Khalwale ametuambia juzi ameallocate ni Kakamega 18 billion. Sasa ukiallocate 18 billion na uanze kutusi governor, hiyo pesa itakuja Ikolomani kweli? Si kama atapeleka hiyo pesa mahali ingine.
Ngumu sana.
Shinali ndio huyu anatusi governor. Elsie ndio huyu anatusi governor. Ile kitu nitawaambia, kila mtu arudi kazi yake. Barasa afanye kazi yake, Shinali afanye kazi yake, Elsie afanye kazi yake, Khalwale afanye kazi yake. 2027 ikifika, kila mtu atakuja na score card yake. Atuambie wakati nilikuwa MP nilifanya hii, nataka nikuwe governor yenu. Atuambie wakati nilikuwa senator nilikuwa hii, nataka nikuwe governor wenu. Na Barasa naye atuambie wakati nimekuwa governor nimewafanyia hii na hii na hii. Alafu hao raia ndio wataamua mwenye atakuwa nani governor. Lakini hii early campaign ya kiti ya governor in Ikolomani, hii hata si ati Kakamega County. This thing is in Ikolomani. Mimi natembea huku nje, ukienda huko Navakholo, uende huko sijui Matungu, uende huko Khwisero, hii mambo ya vita ya governor haiko.
Wametulia.
And Oparanya was our former governor. I don't understand why amechoose Ikolomani kuitumia kama weapon ya kupiga Barasa. Because Oparanya amechukua Shinali. Oparanya amechukua Elsie. Wanapiga Barasa. Sasa si hata Oparanya kama ni mwanaume achukue Tindi Mwale huko Butere, apige Barasa vita.
Achukue Innocent Mugabe huko.
Achukue hata Mugabe huko ama achukue Hamisi. Watu wanatoka huko mbali mbali wapige Barasa vita. Kwa sababu sisi kama watu wa Ikolomani tutaumia vita ya Oparanya na Barasa. Na the main war between Oparanya and Barasa, hii asituambie. Yeye ndiye atuletee Barasa.
Sure, ukweli kabisa.
Mimi kivyangu, mimi sikupigia Barasa kura. 2022 sikupigia Barasa kura. Lakini Oparanya aliambia watu Barasa ni mzuri. Ni mzuri.
Mzuri, eh.
But sasa Barasa mimi naangalia saa hii kwa saa hii bila anafanya kazi yake. Kazi yake iko tu sawa. Nataka tumsaidie afanye kazi yake hii miaka 2 imebaki, amalize vizuri. Na akimaliza vizuri tumuongeze miaka mingine 5. Amalize term yake vile Oparanya alimaliza term yake.
Kabisa.
So nasikia maneno.
Akwe tuta.
Alafu kitu kingine yenye nataka niambie watu. Shida zenye unasikia watu wanaongea ati oh, Barasa hajafanya kazi, oh, Barasa hajafanya kazi. Hiyo mambo ni propaganda ya siasa. Barasa was a manager all his life. Na ameamini ya kwamba ukiwa na MCA mahali na akuja kuambia nataka kuunda barabara, ukimfacilitate hiyo barabara inafanya nini?
Naunda.
Inatengenezwa. MCA akienda kwake amwambie nataka kuunda maji, ana facilitate hiyo project, anaamini imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Na huyo MCA anaenda amwambie kama na kazi imeisha. So kuna MCAs hapa kwa county. Rogue, yani rogue MCAs who are corrupt and not honest. Wenye governor anatumianga bila yeye kujua, wanaipa pesa, yeye anafikiria mradi imefanya nini? Iko completed.
Imefanyika.
Kumbe hakuna kitu imefanyika. So kitu sisi tutaambia governor Barasa, hii miaka 2 imebaki, kuwa kama Oparanya. Oparanya kitu ilifanya akaonekana alikuwa anafanya kazi Kakamega. Yeye alikuwa anafanya kila kitu mwenyewe.
Mwenyewe. Na ndio maana ikasonga.
Yeye alikuwa hata MCA akimwambia nataka kuundia kitu fulani, anamwambia ni sawa, anaita contractor. Anaambia MCA, enda na hiyo contractor umuonyeshe hiyo kazi. MCA anaenda anamuonyesha kazi. Kama analipa contractor direct, anafanya kazi yake. Whatever is happening in Ikolomani and in Kakamega County now is because of laxity of MCA, si governor. Governor hana makosa yote.
Yes.
Yeye anaambiwa, anapeana. Anaambiwa, anapeana.
MCAs nane wako. A very good example ni Mutao water project. Gladys alienda kuitisha mradi ya maji. Gavana akampea. Kwanza hiyo mradi ya maji nakumbuka kabla Oparanya amalize term yake, alikuwa amepeana pesa hapo. Tukiingia kura tayari ilikuwa imeanza. Barasa pia amepeana pesa. Hii mradi ya maji. Ukienda kwa county imeandika complete. Lakini ukienda Mutao hakuna maji. So Barasa anajua maji iko Mutao. Na watu wa Mutao hawana maji. So Gladys akikuja ground, watu wasema Barasa ni mbaya. Lakini Barasa kwa akili yake anajua aliwapatia maji. So those are the things we should rectify. Tuchukue makosa ya MCA tuwekee MCA. Na makosa ya governor tuwekee governor. Kitu ingine, kuna Mutao dispensary. Mutao dispensary ilijengwa kwa sababu mimi nimesimama kiti Mutao. Haikujengwa kwa sababu Mutao people wanted a dispensary. Because as an MCA, hata kama mimi ningepata kiti ya MCA 2022, watu wenye walikuwa wanahitaji hospitali ni watu wa Munyanza, Embale, Ibwali, Mikumu in Idakho North. Unanisikia?
Nakupata mzee.
Na kuna shamba ya county huko, na nilikuwa nimepanga nitaanzia hospitali ya kwanza kujenga ni huko. Si Mutao. Mimi natoka Mutao Primary. From Mutao Primary to Imulama Dispensary ni 50 bob. From Mutao Primary to Shichinji Dispensary ni 50. From Mutao Primary to Musoli Dispensary ni 50 bob. So watu ya Mutao na hospitali hatukuwa na shida. Lakini mtu ako Mikumu huko Munyanza.
Munyanza.
Huyo mtu akiamua kwenda Musoli ni 100. Akiamua kwenda Bukura ni 150. Akiamua kwenda Shibehe ni 150. Akiamua kwenda Shichinji ni 200. So ukitaka kupatia watu kitu, unakuwa na public participation. Na wewe kama MCA unakuwa genuine, unaangalia ni watu gani wanahitaji mradi fulani. Sio kwa sababu unapinga Scorpion ako Mutao, ukuje ufunike hospitali hapo kwa sababu unataka campaign. Waambie watu Mutao nimewaletea hospitali. Ndio umewaletea. Lakini wale wenye walikuwa wanahitaji wanapitia mateso. Kuna wale watu wa Embale, watu wa Ibwali na watu wa Mikumu, Munyanza. Hawa wanapitia mateso, hawana hospitali. Lakini sisi wa Mutao tuliongezewa supremacy of power. Tuliongezewa tu kwa sababu Scorpion amesimama wapi? Kura Mutao.
Mutao.
So that thing nasema without fear of contradiction. Yani I'm very clean. Kama ningepata kiti ya MCA, singeanzia hospitali Mutao, ingeenda Mikumu. Mahali penye natakikana. Inafaa tupatie watu wenye wanatakikana, wenye wako na shida ya kitu tuwapee kitu.
So, swali ya mwisho tu labda tukienda kumalizia ni tumeelewa vizuri sasa MCA wa Idakho North ni wewe, Gregory Shisanya, ama ukipenda Scorpion. Alafu mbunge tumeshasema ni Engineer Shitote. So hapo kwa ugavana Mungu ataamua. Na je, kwa urais mzee?
Sasa hapa kwa urais, hii miaka imebaki 2, Ruto ako na kibarua. Because mimi as per now niko opposition. Niko opposition, na kitu tunangojea tu Ni opposition ituambie ina support nani.
ni declaration.
Wakifanya gambling yao, Ruto awanunue, kwa sababu Ruto ako na pesa ya kununua watu. Wakiweka tamaa mbele, wanunuliwe, watapoteza chance. Ruto ataserve term ya pili. Lakini wakiweka tamaa kando, wa support mtu mmoja, I'm telling you, saa 12 itakuwa imeenda. Because serikali ya Ruto, ile vitu alituambia yote, kidogo sana yenye tunaona inasonga. Kidogo sana yenye tunaona inasonga.
Na labda niliona maoni mengine wakisema sisi tunalaumu tu rais. Mmoja ndiye alisema, akasema kama ni pesa ya miradi inaletwa kwa ward, kwa county, kutoka kwa national government. Lakini inasemekana kuna hawa watu wanapewa hizo pesa. Vile tu ambavyo umetuambia, kuna governor anatoa pesa, alafu inapotelea hapa chini chini. Na hivyo hivyo pia ndo wamesema rais pia anatoa pesa, lakini inapotelea potelea hapa katikati. Je, unaonaje hiyo?
Bunge yenye tuko nayo saa hizi, hata rais mwenyewe ametuambia juzi, they are very corrupt. That's the problem. Mimi naomba Wakenya wakipenda tu wabunge wenye wako hapa ndani, wale walipiga yes ya finance bill ya 2024, Wakenya wamark tu majina yao wapeleke wote nyumbani. Wale wabunge wenye walipiga impeachment ya Gachagua waende tu nyumbani. Because Ruto mwenyewe amekuja akatueleza hao watu wa corrupt. Wamesikia wakisema senators walikula 10 million kupeleka Gachagua nyumbani.
Nyumbani.
Gachagua akapelekwa nyumbani bila kosa. Lakini kulikuwa na corruption according to their own explanation.
Corruption.
Hivyo ndio tumeambiwa. So mimi nauliza swali moja. Kama mbunge anakula pesa ya hongo kwa bunge ndio apitishe mswada fulani, huyo mbunge sio people servant. Huyo mtu ampeleka tumbo yake kwa bunge. So Kenyans inafaa waanze na kupiga kiboko wabunge waende wapi? Nyumbani. Tuchague wabunge wako na independent minds. Mbunge mwenye ataenda kwa bunge na ajue mimi nawakilisha watu wangu wa Ikolomani ama wa Shinyalu ama wa Lurambi, na akitaka kuamua vitu kubwa kubwa anakuja kwa ground, anauliza maadvisors wake na raia, kitu fulani iko hivi na hivi na hivi na hivi, tufanye aje? Mimi nashukuru sana Salasya, ile siku ya finance bill alikuja akaongea na watu Mumias East, watu wakamwambia ndio upige no, akaenda akapiga no, alikuja akauliza ground.
Aliuliza ground kwanza.
Hii ya Gachagua pia alikuja akauliza, watu wakamwambia ah, Gachagua hana makosa na mtu, pia akaenda akafanya. So tukiwa na wabunge wenye kwa sababu umeomba hao watu kura wamekupigia. Sasa wakati unataka kuamua kitu critical, so rudi waulize tu, kwani how long will it take kuuliza watu wako hii kitu iko hivi nifanye aje, na usikie maoni ya raia. So sisi ile shida tuko nayo Kenya, hata kama Kasongo anatuambia ati wabunge wafikishe miradi wapi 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 wapi, mimi nakwambia ukweli ni kwamba the whole system is rotten. And we should just have a change of regime. Yeah.
So shukran sana kwa muda wako, labda tu unaweza tuelezea the last thing for your people, unawapangia nini, ni lini unataka kuwatembelea, ama what do you have for the Idakho North people kwa saa hii tu, from tuseme in the next few months unataka kuwafanyia nini, kuwa engage, kwa kuweka public participation ama public engagement, unataka kuwafanyia nini?
Sasa mimi kama Scorpion, mimi siishi Nairobi. Mimi naishi Idakho North. And I'm always with my people. So sasa nikiwaambia ati nitakuja kuwatembelea kesho na nimekuwa nao leo. Jana nilikuwa nao, kila siku nakuanga nao, kesho nitakuwa nao. So mimi nikwambia watu wangu, tuko na nyinyi kila siku. Zile tabu tunapitia kila siku tunapitia pamoja. Kuna zenye tunatatua na zingine zenye hatuwezi tatua tunaachana nazo. Tuombe Mungu atupatie maisha, atupatie afya mzuri. 2027 ikifika, twende tupige kura mapema. Gladys Mukongole akienda nyumbani, mimi nikiwafanyia kazi yenye mnataka ifanyike Idakho North. Na jambo la mwisho yenye nitaambia watu wa Idakho North, never give up. Never give up. Hii vita ni mingi, tutapigana mpaka mwisho. Alafu zile familia ziko Idakho North. I think watu wa Idakho North wanajielewa. Kuna those big fish, the so-called dynasties, the big families in Idakho North. Kila wakati kama tuko na kura, hao ndio wanakujanga kumanipulate mpaka wizi ya kura, wanakuja kuchanganya watu wa chini na pesa na nini. Hao watu wenye wanawasumbua wakiwachanganya, watoto wao wanasoma Hillcrest, watoto wao wanasoma Brookhouse Nairobi, watoto wao wanasoma, hata wengine walijua wanasoma wapi, hata wengine wako ng'ambo. Lakini wakati ya kura ndio raia wachache hao wa chini, wale wadogo wa chini wanaonekana important kwao to serve their own interests.
Wanatumia.
So ile kitu nitaambia watu yangu ya Idakho North, kila mtu ako na kura yake moja. Ikifika 2027 usiwahi ruhusu bwenyenye fulani ama tajiri fulani anaanza kukuambia pigia fulani kura. Mwambie uko na akili yako na unajua mahali unapiga kura yako. Huyo bwenyenye hata ukimwangalia, kuna wenye wanakuja kupiga kuconfuse watu kwetu kupiga kura. Ako na pesa ya kununua. Na huyo mtu kura yake tunajua iko registered Nairobi Karen. Lakini siku ya kura hata hajapiga kura Nairobi, ako huku nyumbani kusumbua watu maskini na kuwapatia sukari, mafuta, sijui nini, mchele. Unapewa mchele kilo 1, sukari kilo 1, mafuta kikombe moja. Alafu unapigia bwenyenye kura, amekudanganya. Alafu huyu bwenyenye kura ikishatuisha pop, kesho ameenda Karen. Anakaa Karen miaka 5. Tena anakuja kukuambia tunataka kura yako. Hawa jamaa wenye wanalazimisha watu kupigia kura watu fulani is because they are serving their interests. Hao ndio wanajenga hizi mashule, hao ndio wanafanya hizi makazi, unaelewa?
The contractors of
So ile kitu nitaambia watu wa Idakho North.
Kila mtu ako na akili. Mtu wazimu hakuna Itiakho North. Na wajinga waliishi Itiakho North. Kaa na kitambulisho yako,